Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, pasi na shaka bila wasiwasi wowote afya yako iko barabara, na hilo ndio jambo la msingi sana. Ili mimi na wewe tuweze kuendelea na harakati zetu, tunahitaji afya pamoja na uzima. So Mwenyezi Mungu kama amekujalia ama ametujalia, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kwa wewe ambaye afya yako haiko sawa bin sawia, basi tukuombee dua Mwenyezi Mungu aweze kukujalia urejee katika utimamu wako wa kila siku. Lakini pia kwa wale ambao ni ndugu zetu, jamaa na marafiki na watu mbalimbali ambao labda majirani, mfanyakazi mwenzio ametangulia mbele za haki, basi usisite kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu aweze kumuepushia adhabu za kaburini. Moja kwa moja nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza pindi tunapo upload zile trending news, info and all updates, unakuwa wa kwanza kuzipata, na kuna raha ya wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari. Make sure umesubscribe, umelike. Kwenye kipindi chetu hapa cha screenshot leo kuna msanii Mtanzania, mtoto kutoka Mbeya, Rayvanny Vanny Boy. Habari zimeenea kwamba amealikwa FIFA, amekwenda kuperform katika ufunguzi wa mashindano ya kombe la dunia. Mambo yamekuwa ni mengi, yamezungumzwa, wapo waliompongeza, wapo kila mtu amezungumza kivyake. Sasa leo niko hapa kwanza kabisa kumpongeza Rayvanny, hiyo nafasi ambayo imepatikana kwake si haba, lakini kuna upotoshwaji kidogo ambao kama sio upotoshwaji basi kuna namna ambayo inanifanya mimi kutokuelewa ama kuna sintofahamu. Sintofahamu hii haijanikumba mimi, imewakumba mashabiki wengi wa muziki na imewakumba Watanzania na wana East Africa kwa pamoja. Sintofahamu hii ni kwamba kama Rayvanny amealikwa kwenda kutumbuiza kwenye ufunguzi wa mashindano ya kombe la dunia, kama amealikwa na wanaoalika ni FIFA, kwa nini Davido amepostiwa kwenye akaunti ya FIFA kwamba ni moja ya wasanii ambao watakwenda kuperform kwenye ile countdown? Kama Davido amepostiwa, why Rayvanny hajapostiwa kama kweli amealikwa na FIFA? Isije ikawa Rayvanny ametumia mgongo wa Nora Fatehi ambaye wana mahusiano ya kufanya kazi kwa pamoja, ili na yeye apate nafasi ya kuperform wakati Nora Fatehi anaperform. Mimi bado nina mashaka sana makubwa. Huenda Rayvanny huenda hajaalikwa na FIFA, bali aliyealikwa na FIFA ni mtu mwingine, yeye anatumia mgongo wa huyo msanii kwenda kuperform. Kumekuwa kuna katabia kwa wasanii wa Tanzania, hasa wasanii wa muziki, kuwa wanaomba show hiyo. Mimi sio wa kwanza kuzungumza, tumeona hata kwa Harmonize akiwa anaomba show. So aka katabia ndio ambako kanatupa wasiwasi na mashaka kuona kwamba huenda hata Rayvanny na yeye hajaalikwa. Kama amealikwa, FIFA wako very professional, wangemposti Rayvanny katika peji yao. Kwa nini wamposti mtu mwingine ambaye ni Davido alafu Rayvanny wasimposti? Guys, usikute watu wanaenda kuwa madansa huko, usikute watu wanaenda kufagia uwanja huko, nyinyi mnakuja kusema hapa wamealikwa wanakwenda kuperform. Usikute hicho kitu. Usikute watu wamedandia tu show za watu, hawahusiki, hawajaalikwa na FIFA. FIFA haiwatambui kama moja ya watumbuizaji, alafu sisi huku tumeshadadia msanii wetu amealikwa. Kuna vitu bado vinanipa mashaka ambavyo vitanifanya Mr. Pimbi kufuatilia, na nitafuatilia kwa ukaribu kupitia show yenyewe. Ile show yenyewe itatupa majibu. Show atakayo perform Rayvanny itatupa majibu. Lakini kwa hiki kinachoendelea bado kuna mashaka. Guys, tuliona wakati Zuchu alikwenda kuperform, CAF alimposti. Guys, tuliona Diamond wakati anakwenda kuperform kwenye ufunguzi wa AFCON, CAF alimposti.
Tuliona Diamond wakati anakwenda kuperform kwenye tuzo za AFCON kwa wachezaji wa ndani pamoja na wa nje ambao wamefanya vizuri. Wakati ule wa tuzo CAF walimposti Diamond kwamba ni msanii ambaye atakuja kutumbuiza katika sherehe za ugawaji wa tuzo. Na hivyo ndio inavyotakiwa. Why Rayvanny hatujaona FIFA wakimposti? Kama FIFA wamemwalika, why wasimposti? Why? Yani FIFA kama wamemwalika nani Rayvanny, ndo mpaka nakosea. Kama FIFA wamemwalika Rayvanny, wewe. Yani FIFA wamekualika, wamekutambua, wamegundua mchango wako, wamegundua wewe una impact kwenye show yao. Wakupe mwaliko wa chini ya kapeti, wasikuposti. Sasa manake FIFA kama hawajakuposti, kwa nini wamposti Davido? Why wamposti Davido? Kama wewe kweli umealikwa na FIFA, yaani kama Rayvanny amealikwa na FIFA, why FIFA wamposti Davido wasimposti Rayvanny? Hivi mmejiuliza hilo swali? Kama kweli amealikwa, why? Baba yake. Bado sijaelewa. Sijaelewa. Yaani kwenye hili sijaelewa na sinto. Jamani, sio kwa roho mbaya. Sio kwa roho mbaya. Mimi kwanza hapa nampongeza Rayvanny kwa hata hiyo nafasi ya kupita, hata kama imetokea ni mlango wa nyuma, labda kupitia Nora Fatehi au kupitia msanii mwingine, kwamba wakati ule msanii anapanda labda Rayvanny naye atapanda. Mimi nampongeza hiyo nafasi, ni kubwa na ni nzuri na ni exposure kubwa sana na ni platform ambayo Rayvanny anakwenda kujitangaza. Lakini itakuwa haina maana kama Rayvanny hajaalikwa na FIFA alafu akatengeneza ile artwork kwamba yeye ni mtumbuizaji wa mashindano ya kombe la dunia akaposti, alafu kumbe nyuma ya mgongo umepitia msanii mwingine, ila FIFA hawajakukualika wewe. Maana yake ni nini? Maana yake Rayvanny anakwenda kutengeneza credit, yes, lakini kuna credit anakwenda kujinyima. Leo hii kama umejipeleka front, FIFA hawajakualika, yani wewe umejipeleka front, kesho FIFA anakualikaje? Sijui unanielewa pointi yangu? Kama FIFA hawajamwalika Rayvanny, Rayvanny anaenda front, yani anaenda kama nani? Si mtumie lugha gani? Anaenda kama chombwezo tu, kujipeleka, ni kwa lugha nyepesi, kama kujipeleka. Anajipeleka yeye mwenyewe bila kualikwa. Kama Rayvanny anajipeleka yeye mwenyewe bila kualikwa, hiyo value yake inapatikana vipi? Mliona varangati juzi la Harmonize, namna ambavyo alidhalilika kule Uganda. Yule mdada akazungumza wazi kabisa kwamba huyu msanii amejitolea mpaka mnaona hapa mimi sijampa hata shilingi 100, wakati niko kule alinicheki akaniambia sister anaweza kuja kukusupport. Hizi ni aibu kwa wasanii wetu. Hakuna sifa ya wewe kwenda kuperform kwa kuwa umejipeleka kwa kuomba. Hakuna. So wewe pia unaweza kuwa na maoni yako, unaweza ukawa na taswira yako, unaweza ukawa na mtazamo wako, fakti zako, busara zako. Niambie kwenye uwanja wa comment section hapo, wewe binafsi mtazamo wako ni upi? Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amesababisha tunapata picha nzuri, tunapata sauti nzuri, editing na kila kitu amekisimamia kimeenda kwenye mpangilio ulionyoka, ni kwa sababu yake. Lakini pia hii ni Kajenjere Media ambayo tunakuletea matangazo haya ama interview hii ama uchambuzi huu kupitia Kajenjere Media, lakini pia kupitia kipindi chetu cha Screenshot. Mimi hapa naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Kitu kimoja cha kuhakikisha ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, umelike na umeshare video zetu, ili tunapo upload ama kukuletea habari mbalimbali, basi wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. Kuna raha yake. Nikutakia siku njema.